Uganga ni ibada, acha kuwa mjinga.
Hamna tabu hiyo, watu wafanye sana. Uganga si ushirikina.
Kila gonjwa lina tiba yake.
Wamekuja watu wanasoma sana eti haifai,
Anakuja mtu herufi moja katika fani ya tiba hajui, alafu anakuambia huo ni ushirikina.
mpaka wachawi vibaka wanatuchezea sisi.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena tunaelekea katika kipindi chetu adhimu na adimu mno kinachokwenda kwa anwani Epuka Dhana Potofu, Uganga si Ushirikina. Ndio kipindi ambacho tutakwenda nacho hewani na moja kwa moja kutaka kila watu waweze kubaini makubwa ambayo yanapatikana katika masala mazima ya uganga, hasa kurejesha masala mazima ya afya zilizopotea watu, lakini pia kuweza kufanyika matibabu yaliyokuwa bora ili hawa watu waweze kupata natija iliyokuwa bora, lakini pia kuimarisha afya zao, lakini pia kufanya mambo yao, harakati zao ziweze kwenda vizuri wakiwa na afya njema kabisa. Na Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali tutakwenda kuungana naye hivi punde kwa lengo kubwa ni kutaka kwenda kukuonesha taaluma sala zima namna gani watu wanaweza kujifanyia uganga au kujitibia au kujifanyia matibabu wao wenyewe, lakini pia na kuweza kujinasua kutokana na maradhi ambayo yalikwisha wakumba au kuwagubika kwa namna moja ama nyingine, waweze kuwa katika hali iliyokuwa nzuri, shughuli zao ziende vizuri wakiwa na afya njema, lakini pia familia zao waweze kuzihudumia vizuri wakiwa na afya njema, lakini pia majukumu yao waweze kuyatekeleza kwa ufasaha wakiwa na afya iliyokuwa imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni salama, kisha baada hapo tutakwenda kujua yaliyomo mengi, hasa katika masala mazima ya matibabu ya kutumia Qur'ani. Baada ya kutazama zile miongoni tu mwa zile namna ambavyo zile anuai mgawanyiko ule wa matibabu, tutakwenda kutazama leo matibabu yanayohusiana na masala mazima ya Qur'ani na Sunna, namna gani unaweza kutumia Qur'ani na Sunna ili kuweza kufikia katika yale afya kuweza kuimarika na mambo kama mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni salam Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, na lengo ni kutaka kukupa wewe taaluma ambayo unataka kupata taaluma hiyo, lakini pia na lengo kubwa ni kuonesha watu namna gani kuna umuhimu wa kujifanyia uganga au kujitibia au kuweza kupambana maradhi ambayo yamekwisha weza kukudhuru au yamemdhuru ndugu yako au mwanao au familia yako kwa ujumla wake. Vipi unaweza kutumia matibabu ili kuweza kurejesha afya iliyokupotea? Ikiwa tumetazama miongoni tu mwa yale matibabu ambayo mwanadamu anaweza kujifanyia kwa aina tofauti tofauti, na ziko nyingi na nyingi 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 na nyingi ambazo mfano wake ukisema za kueleza zote hatuwezi kuzimaliza. Leo tutakwenda kuangazia matibabu yanatokana na Qur'ani pamoja na Sunna ambazo alielekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili mambo yaweze katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, Kipindi kilichomalizika tulitazama namna ambavyo bwana mkubwa Dr.
Yalla yalla.
Hani Mar'i alivyoweza kueleza na kuchambua baadhi tu ya matibabu kwa namna zake.
Sahih.
Tukaona namna kuna matibabu yanatokana na Qur'ani pamoja na Sunna, lakini tukaona matibabu yanatokana na rangi, matibabu yanatokana na maji, lakini pia matibabu yanatokana na kila Aina baadhi ya miongoni aliyoyataja katika kitabu chake hichi.
Sahih. Sahih.
Sasa nataka tukatazame kwa matibabu haya yanatokana na Qur'ani.
Naam.
Ni namna gani tunaweza kuitumia Qur'ani ili kuweza kumfanya huyu mwanadamu akairejesha afya iliyomtoweka, au kurejesha afya ya familia yake, au kurejesha afya ya afya ya jamii yake, na watu waweze kulinda na kuimarika kwa afya zao, ili majukumu yao lakini pia utendaji wao uweze kufanyika katika hali iliyokuwa nzuri wakiwa na afya njema.
Sah. Sah. Sahih. Sahih. Sahih kabisa. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Bila shaka hapa mkononi mwangu nina kitabu hiki ambacho kinachoitwa Al-Mawsu'atu Dhahabiyya fi Tibbi al-Badil, kilichoandikwa na mwamba Ad-Doktor Muhammad Hani Mar'i.
Naam.
Na hiki kitabu ni moja miongoni mwa mamia ya vitabu ambavyo tulivyo navyo kwa lengo la kufundisha ni namna gani basi watu wanaweza kujinasua dhidi ya maradhi ya aina mbalimbali, kwa sababu kuna al-amradu al-udhuwiyya wal-amradu ghairu al-udhuwiyya, kwa maana kuna maradhi ambayo yanaweza yakavisibu viungo vya mwanadamu akawa anaumwa maradhi fulani katika mwili, lakini kuna maradhi ambayo yanaweza kumsibu mwanadamu, lakini hayo maradhi yasiwe katika mwili wa huyo mwanadamu.
Mbali mbali. Al-mudhiya. Mwanadamu, naam.
Kwa hiyo kuna maradhi yaliyo ndani ya mwili na kuna maradhi ambayo nje kabisa ya mwili katika hali za namna hiyo.
Kuna maradhi yaliyo nje.
Sasa katika darsa letu lililopita tuligusia gusia, tukatazama vichwa vya habari za yale matibabu ambayo tutakuja kuyaelekeza kwa mujibu wa taratibu za Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini tukasema darsa litakalofuata tutakwenda kutazama atadawa bilqurani lkarimi wa sunnati annabawiyati sharifa, ya kwamba tutakwenda kutazama namna gani mtu anaweza kujitibia kwa kutumia Qur'ani na vipi anaweza kujitibia kwa kutumia sunna za Bwana Mtume Muhammad.
Ya Allah. Sallallahu alayhi wasallam.
Hapa leo al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan tutaanza na takdim, kwa maana utangulizi kwa mujibu wa mwanachuoni huyu ambaye ni Ad-Doktor Muhammad Hani Mar'i, mwamba huyu aloandika kitabu hiki.
Naam. Mari.
Huyu bwana mkubwa anasema Al-Qur'anul Karimu huwa al-mu'jizatul baqiya ala marri duhuni wal azmina.
Ya Allah.
Anasema bwana mkubwa Al-Qur'anul Karim, kwa maana Qur'ani tukufu, huwa al-mu'jizatul baqiya, ni muujiza ambao uliobaki katika dunia yetu.
Tukufu.
Manabii wote ambao walikuja walitumwa na Allah subhanahu wa ta'ala walikuja na miujiza, na baada ya wao kuondoka na miujiza yao iliishia hapo.
Ishia hapo.
Lakini hii Qur'ani ambayo imekuja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, miamba hii inasema huwal mu'jizatul baqiya, Qur'ani ni muujiza uliobaki biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sio kubaki tu ala marri duhuri wal azmina, zama zitapita, miaka itapita, dahari zitapita, lakini Qur'ani itabaki kuwa ni muujiza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam. Uliobakia. Muujiza.
Kisha wakasema la tataghayyaru bitaghayyuri zamani wala almakan, na wala Qur'ani haina tabia ya kubadilika badilika kutokana na namna ambavyo zama na nyakati zinavyobadilika badilika.
Badilika badilika.
Kwa nini unajua Qur'ani haibadiliki badiliki? Ni kwa sababu Qur'ani imeutangulia wakati. Kwa hiyo kila muda unapokuja, maana yake Qur'ani ipo hapo tayari, ishatangulia katika maeneo hayo. Ndio maana la tataghayyaru bitaghayyuri azamani wala almakan, haibadiliki Qur'ani kwa ajili ya kubadilika badilika zama au nyakati na hata kubadilika maeneo.
Maneo.
Qur'ani haina tabia ya kubadilika badilika kwa sababu imetangulia maeneo, imetangulia nyakati. Kwa hiyo nyakati zinakwenda sambamba na namna ilivyo Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Qur'ani subhanahu wa ta'ala. Naam.
Fihi alkhairu kullu, Na anasema mwamba huyu ya kwamba ndani ya Qur'ani ndio kuna kheri zote kwa ujumla wake.
Zote
Tena fi dini wa dunia, katika kheri zilizo katika dini Qur'ani utaipata ndani yake, lakini kadhalika na kheri za dunia Qur'ani utaipata ipo ndani yake katika hali za namna hiyo.
utaipata ndani yake, ndani yake.
Tunapozungumzia kheri za dini, maana yake ni kuishi katika maisha ambayo yanayomridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tukizungumzia kheri za dunia, maana yake tunakusudia vyote katika mazuri mazuri ya dunia utayapata kupitia katika kitabu kitukufu cha Qur'an.
Dunia, Qur'an,
Ukimsoma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya wakati anaelezea katika masala mazima ya vipi mtu anaweza kupata utajiri, riziki zake zikawa kwa wingi, basi akaja kutuelezea fadhila ya suratu Al-Fatiha, akaeleza ilivyo na hazina za utajiri katika hali za namna hiyo.
Fatiha,
Ibn al-Qayyim huyo mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, yeye ameeleza katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa anasema ndani yake kuna kheri za dunia pamoja na akhera, tena fil ajilati wal ajila, tena kheri hizo unaweza kuzipata kwa haraka au unaweza kuzipata hizo kheri kwa kuchelewa katika hali za namna hiyo.
Chelewa,
Kwa kweli majambo yaende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
subhanahu wa ta'ala. Naam.
Wa fi kulli yawmi tazdadu hajatu nnasi jami'an ila alquran fi ilaji amradihim almukhtalifa. Lakini kadhalika, na anasema mwamba huyu, na katika kila siku miongoni mwa masiku inazidi haja ya watu kuihitajia Qur'ani katika kutibia maradhi yao ya aina tofauti tofauti biidhnillah subhanahu.
Maradhi yao tofauti tofauti, ya Allah.
Yani kila siku jinsi zinavyokwenda ndivyo ambavyo watu uhitaji wa watu inazidi kuongezeka, haswa katika kuihitajia Qur'ani katika kutatua mashakili yanayokwenda sambamba kutokana na maradhi yao ya aina tofauti tofauti.
Uhitaji kuongezeka. Qur'ani.
Sawaan kanat udwiyan, ikiwa hayo maradhi yanashughulika na viungo vya mwanadamu, Qur'ani inajua kutatua matatizo yao.
Ya Allah.
Au nafsian, au ikiwa ni maradhi ya kisaikolojia hayashughuliki na mwili wa mwanadamu, yako nje katika hilo, basi ya kijamii, basi Qur'ani ina uwezo wa kutatua mashakili yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya kijamii.
Walimala, na kwa nini isiwe hivyo?
Hivyo
Bwana mkubwa huyo anasema waqad qala ahkamul hakimin, hali ya kuwa amesema Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndio hakimu wa mahakimu, anasema wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara.
Mu'minin dhalimina illa khasara.
Wanunazzilu minal qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala na anasema tumeteremsha katika kitabu kitukufu cha Qur'an ma huwa shifa, mambo ambayo ndani ya Qur'ani yana shifaa, kwa maana yana ponyo, wa rahmatun lilmu'minin, na ni rehma kwa waaminio, wala yazidu dhalimina illa khasara, na wala hawatazidishiwa madhalim kwa kuiacha Qur'an, kutoiamini Qur'an, kutojua taratibu za kuifikia Qur'an, kutojua njia za kutatua matatizo yao kwa kutumia Qur'ani.
Kwa waumini. Qur'ani. Qur'ani.
Hawatazidishiwa isipokuwa kwao itazidi kwao nini? Khasara katika hali za namna hiyo. Hiyo ni Suratul Isra. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika hali za namna hiyo. Hii ndiyo Qur'an.
Naam.
Kila jinsi siku zinavyokwenda, uhitaji wa watu katika Qur'ani unazidi.
Unazi kuongeza
Kwa nini? Kuongezeka kutokana na hali ya wao watu kuweza kutatua shida zao, matatizo yao ya hali za aina mbalimbali.
mazao
Kama kuna watu mafakiri, basi kwa kutumia Qur'an wanaweza kuondosha ufukara wao. Kama kuna watu wenye dhiki na mitihani, kwa kutumia Qur'ani wanaweza kuondosha dhiki na mitihani yao. Kama kuna watu wana mashaka haya na yale, kwa kutumia Qur'ani inawezekana kuondosha mashaka katika hali za namna hiyo. Tatizo ni watu wengi kuwa hawana taaluma, hawana maarifa ya kuitumia Qur'ani katika kutatua mashaka yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Qur'ani. Manake tunataka tuwaambie watu wanaotufuatilia kwamba Qur'ani imemaliza utata katika pande zote.
Naam. Sahih. Kila kitu sahih.
Kuna watu wana maradhi katika sehemu zao za mwili na Qur'ani inatosha kabisa kumaliza changamoto za maradhi hayo.
Sahih. Sahih.
Lakini pia kuna watu wana maradhi ya kijamii, mfano yani mitihani linatoka hili linazuka lile, sehemu zao za kazi, sehemu zao za riski, lakini pia sehemu zao za shughuli zao kwa ujumla wake.
Sahihi kabisa. Sahih. Ya sehemu zao za kazi mathalan. Naam. Sahih.
Qur'ani inafanya kazi kwa ufasaha wa hali ya juu.
Ya juu kabisa biidhnillah subhanahu.
Kwa hiyo tuikimbilie sana Qur'ani.
Qur'ani. Na uzuri wa kuikimbilia Qur'ani, kuikimbilia Qur'ani ala dhauin sahihi, kwa maana kwa mwangaza ulio fasaha, yani ujue ni namna gani Qur'ani inaweza ikatatua matatizo ya kazini.
Sahih. Fasaha.
Ni hivi kusoma kama jinsi tunavyosoma katika visimamo vya sala? La, kuna tofauti kubwa sana baina ya kuisoma Qur'an katika visimamo vya sala na namna ya kuifanya Qur'ani kuwa ni utatuzi katika changamoto za sehemu yako ya kazi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Haya ameyasema bwana mkubwa huyu, hata Ibnul Qayyim naye amesema si kila mtu anaweza kulifanya hilo, bali ni wale ambao wenye taaluma walioisoma vizuri Qur'ani katika upande huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hilo huo. Naam.
Faqad akhbara ta'ala an kitabihi, hakika ameelezea Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, alladhi anzalahu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ambacho amekiteremsha kwa mtume wake ambaye si mwingine bali ni bwana mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wa huwa alquranu, nacho ni kitabu kitukufu cha Quran.
Sallallahu alayhi wasallam. Qur'an.
Allah anasema katika Surat Fussilat, anasema la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hii Qur'ani la yatihi albatilu, haiwezi kupitiwa na vitu vya batili hata siku moja. Qur'ani haiwezi kuwa batili hata siku hii moja.
Kupi moja
Tena min baini yadaihi, hiyo Qur'ani imetoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wala min khalfihi, mbele yake wala nyuma yake. Tanzilun min hakimin hamid, bila shaka Qur'ani ni uteremsho ambao unatoka kwa mwenye hikma nyingi, lakini kadhalika msifiwa sana katika kila jambo, maana yake Allah subhanahu wa ta'ala.
wa ta'ala. Naam.
Sasa basi, innahu yashfi ay yadhhabu ma fi lqulubi min amradi shakkin wa nifaqin wa shirkin wa zaighin wa mailin. Bila shaka hii Qur'ani ina uwezo biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuwa ni ponyo au kuponya. Ay yadhhabu ma fi lqulub, ina uwezo wa kuondosha yaliyo katika mioyo, min amradhin, miongoni mwa maradhi ya aina mbalimbali.
Mbali mbali.
Tena maradhi hayo min shakkin, kutokana na mashaka. Yani kama mtu ana tatizo la wasiwasi mwingi, shaka imemtawala, Qur'ani ina uwezo wa kutibu maradhi hayo, akabaki kuwa na amani, akabaki kuwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mtawala.
Wa nifaqin, lakini kadhalika Qur'ani ndiyo yenye uwezo wa kuweza kutibu maradhi ya unafiki. Kama mtu ana maradhi ya unafiki, Qur'ani inatibia. Wa shirkin, na Qur'ani ina uwezo wa kutibia maradhi yanayoitwa ushirikina.
Shirikina.
Qur'ani ina uwezo wa kutibia shirki biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Shirki.
Hivyo ukimwona mtu anatumia matibabu ya Qur'ani, hawezi hata siku moja katika matibabu ya Qur'ani yakaambatana na kitu kinachoitwa ushirikina, haiwezekani.
Akawa na ushirikina.
Lakini kadhalika wazaighin, na kule kuyumbayumba, kufanyafanya maasi ya hapa na pale, Qur'ani ina uwezo wa kutibia maradhi hayo, wa maili, na hata kuwa mvivu katika kuchoka choka kuyaendea mambo ya kheri. Qur'ani ina uwezo wa kutibia katika hali za namna hiyo. Falqur'ani yashfi min dhalika kullihi, bas Qur'ani ina uwezo wa kuyatibia yote hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika fahuwa yashfi alabidana wal asqama, lakini kadhalika Qur'ani ina uwezo wa kutibia miili na Qur'ani ina uwezo wa kutibia maradhi ya aina mbalimbali.
Maradhi.
Angalia sasa hapa jinsi wataalamu wa lugha walivyokuwa makini katika kuyaeleza masala haya. Anasema Qur'ani ina uwezo wa kutibia miili wal asqama, na maradhi ya aina mbalimbali.
Miili. Kama.
Kwa hiyo ukisikia kutibia mwili maana yake nini? Kuna wakati mwili hauna ugonjwa, lakini kadhalika mwili unawezekana ukawa na vifungo ambavyo vinavyozuia majambo mengi yasiende vizuri. Kwa mfano, kuna vitu vinavyoitwa al-uyun au al-ayun, vijicho. Sasa mara nyingi sana mtu anapotazamwa kwa jicho baya, basi inawezekana kile kijicho kibaya kikawa kazi yake ni kuharibu utaratibu na shughuli za mtu.
Mtu huyu
Hiyo ndio inaitwa al-abidan, miili.
miili,
Lakini kadhalika wal asqama, na Qur'ani ina nafasi bora kabisa ya kutibu maradhi.
maradhi
Maana yake Qur'ani ina uwezo wa kutibu miili iliyoharibiwa ikawa shughuli za kibiashara haziendi, miili iliyoharibiwa ikawa shughuli za kikazi hazisimami, miili iliyoharibiwa ikawa mahusiano hayakai sawa.
haziendi, haziendi.
Kwa hiyo Qur'ani ina uwezo wa kutibu mashaka haya na ina uwezo wa kutibu maradhi yaliyo katika miili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Huyu ni doktor ambaye si mwingine ni Hani Mar'i, anaeleza haya kama alivyoeleza bwana mkubwa Ibn Qayyim al-Jawziyya, naye kaeleza katika utaratibu wa hali ya namna hii biidhnillah.
Mar'i Jauzia.
Tutaona huko mbele katika vitabu vyake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakadhalika fahuwa yashfi al-abdana wal asqama fahuwa mushtamilu ala al-yaqini alladhi tazulu bihi kullu shabihatin wa jahalatin. Lakini kadhalika naye Qur'ani ndiyo kitabu ambacho kilichoambatana na yaqini zote. Ukisikia yaqini ni zaidi ya imani, maana yake unaamini kwa yaqini madhubuti kwake Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi, yaqini ambayo tazulu bihi kullu shubhatin, ina uwezo wa kuondosha kila aina ya shubha wa jahalatin, na hata kila aina ya ujinga. Qur'ani imeambatana na vitu ambavyo vina uwezo wa kuondosha katika hali za namna hiyo. Walwaadhu watadhkir, lakini Qur'ani imeambatana na mauidha na ukumbusho.
Kumbusho.
Qur'ani imeambatana na hivyo, alladhi yazulu bihi kullu shahwatin tukhalifu, na ambayo bila shaka ina uwezo wa kuondosha kila matamanio ambayo matamanio hayo yanayokhalifu na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walishifai labidani min alamiha wa asqamiha, na ni ponyo ya miili kutokana na maumivu ya miili na maradhi yaliyoisibu hiyo miili. Unajua kuna maumivu ya miili na kuna maradhi yaliyoisibu miili.
Radhi ya miili.
Hivi ni vitu viwili tofauti. Maumivu ya miili ni yepi? Maumivu ya miili ni pale ambapo wewe ndugu yangu unapokuwa na taratibu au mipango yako haitimii. Haya yanaitwa maumivu ya mwili.
Maumivu ya
Maana yake mambo mengi sana unayoyaendea hayafanikiwi. Haya ni maumivu ya miili.
miili,
Lakini wa asqamiha, na maradhi ya miili katika hali za namna hiyo.
mwili.
Qur'ani inafanya katika utaratibu wa hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo hapo shekhe wataka kutuambia kwamba maradhi ya miili na maradhi ya mwili, maana sema ugonjwa na maradhi ya maumivu ya mwili ni vitu viwili tofauti.
Naam. Sahih. Sah. Sahih. Tofauti kabisa.
Kwa watu wanatakiwa wajitazame. Kuna wakati anakuwa mambo yake ni magumu sana, hapo anakuwa na maumivu ya mwili, au anakuwa na uwezekano kodi kwake inakuwa ngumu kuipata, ili kuweza kulipa apate tulivu pale anapokaa, anakuwa na maumivu ya mwili.
Sahih. Ya mwili sahihi. Ngumu sana kupatikana. Naam. Sah. Ya mwili sahihi kabisa.
Kwa hiyo hapo anakuwa hana maradhi, lakini kwa sababu mambo yake yanakuwa hayaendi vile anavyoyataka yaende.
Hana maradhi bali ana maumivu ya mwili. Sahihi. Na hii inakuwa likuthratu tafkiri, kwa sababu anakuwa na mawazo mengi.
Wazo mengi ala
Kwa hiyo itatengeneza kwa kutofanikiwa ile mipango yake, kwa kutopata pesa ya kodi, kwa kutopata pesa ya kumlipia mtoto wake ada ya shule, basi hii inatengeneza kuthratu tafkiri au al-iktiab.
ada
Katika hali ya namna hiyo itampelekea kuwa ni mtu ambaye ana maumivu ya mwili na sio maradhi katika hali za namna hiyo.
mwili. Kwa maana hiyo sasa naona kama majumba yetu mengi watu wengi wana maumivu ya miili, hawana maradhi ya mwili.
Aiwa. Sahihi kabisa. Ya, sahihi. Maradhi ya mwili ni ile ndo unasikia jicho linauma. Maradhi ya mwili ni ile unasikia moyo unauma, Naambiwa damu haiendi vizuri.
Moyo una Vizuri.
Maradhi ya mwili ni ile figo zimejaa, zimevimba au mwili haya ndo yanaitwa maradhi ya mwili katika hali za namna.
Au nasikia mapafu hayafanyi vizuri, maradhi
Sasa Qur'ani inacheza mahala pote hapa kuhakikisha mambo yanakwenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
pote, ala vizuri.
Waalam, anasema mwamba huyu, na utambue anna min, neno hili min pale Mwenyezi Mungu aliposema wanunazzilu minal Qur'an, neno mina fil ayati lkarima, katika aya tukufu Mwenyezi Mungu ameiweka hapo kwa malengo gani?
Minal Qur'ani.
Anasema libayani ljins, ni kubainisha nini?
Ya Allah,
Jinsia ya matibabu yenyewe.
jinsia. Allahu Akbar.
Jinsia ya matibabu yenyewe ni nini? Ni Qur'an. Inafanywaje, kwa utaratibu gani? Hilo ni darsa jingine sasa biidhnillah. Lakini Allah alikuwa anabainisha jinsia ya ponyo ya maradhi yote, basi inapatikana wapi?
Yenye
Ndani ya Qur'an. Ai anna jinsa alqurani shifaun, ya kwamba Qur'ani yote ni ponyo bila kubagua baadhi ya aya katika hali za namna hiyo.
Aya.
Fahuwa kulluhu shifaun, basi nayo Qur'ani yote kwa namna alivyojalia Allah subhanahu wa ta'ala ni ponyo. Walidha, kwa sababu hiyo, ankara ba'dhu lmufasirin, baadhi ya wafasiri wakapinga kwa kusema kuwa hii mina litabid, kwa maana inafanya kazi ya baadhi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakisema mina alquran, nasema min harfu jarri litabid, yani inaonyesha baadhi ya aya ndio zitakuwa ponyo.
Aya zitatumika.
Baadhi ya wana wa viona wakasema hapana, ingawa wapo baadhi yao wanasema ni tabidi katika hali za namna hiyo.
Baadhi tu
Sisi tunaamini wanavyoni wote hawa wako safi kabisa, wako sawa, kwa sababu kila mmoja anapo aliposhika na kila mmoja mashiko yake yanaingia akilini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wako sawa.
Lakini kadhalika min hadha liannahu yalzam min hadha alqawli, bwana mkubwa huyu yeye yupo katika ile bayanul jins, anasema ya kwamba kwa sababu yalzamu, inalazimika min hadha alqawli, kutokana na kauli anna ba'dahu la shifaa fihi, ni sawa na kusema baadhi ya aya zilizo ndani ya Qur'ani haziwezi kuwa na ponyo. Yeye sasa bwana mkubwa Hani Mar'i anasema mimi nipo katika bayani jinsi ndo sawa, upande wangu ndio naona sawa zaidi, kwa sababu ukisema litabidhi itabidi useme ya kwamba zipo baadhi ya aya haziwezi kuwa na ponyo kwa huyu mwanadamu, jambo ambalo si sahihi kwa upande wa bwana mkubwa Hani Mar'i katika hali za namna hiyo.
Hivyo baadhi sio ponyo Mar'i. Na hapo shekhe nimemuelewa vizuri sana Dr.
Tayib, kwa hiyo umekaa upande wa Hani Mar'i, sah
Hani Mar'i. Baada mimi nimekaa upande kwa sababu kanieleza vizuri hapo mwanzoni, kanieleza kwamba ina uwezo wa kutibia miili pamoja na nafsi.
sah.
Manake kama sitopata shifa kwa ajili ya mwili wangu, basi nafsi yangu itakuwa imesalimika.
Sahihi kabisa. Lakini waqala Ibnu Atiya, sikiliza sasa maneno haya. Akasema mwamba huyu Ibnu Atiya, bal yasihu an takuna litabidi. Yeye Ibnu Atiya anasema inafaa kuwa imin litabidi, inafaa iwe litabidi kwa maana ya baadhi. Kwa nini? Bihasbi anna inzalahu innama huwa mubaadun. Anasema kwa sababu Qur'ani wakati ilipokuwa ikiteremka zilikuwa zinateremka baadhi baadhi ya aya.
Baadhi
Yeye anasema tabidhi ya hapa inakusudia hivyo, haikusudii kwa katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
yote nzima. Naam.
Fakaannahu qal, anasema ni kana kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anasema wanunazzilu minal qur'ani shay'an fa shay'a, na tumeiteremsha hii Qur'ani kidogo kidogo, sawa, shifaun, sawa.
Ya Allah. Kidogo.
Wanunazzilu minal qur'ani shay'a, na tumeteremsha ndani ya Qur'ani kuna vitu shifaun ambayo ndani yake ni ponyo. Ma fihi kulluhu shifaa, ambapo sio kila yote itakuwa ni ponyo kwa maradhi ya aina kadha. Yani Qur'ani imekuwa ni shifa, hiki itakuwa shifa kwa hiki, hiki itakuwa shifa kwa hiki, hiki. Yani yeye ndo anasema tabidhi inakusudia hivyo, yani mafungu mafungu katika hali za namna hiyo.
Ala. Mafungu manake kila moja ina namna yake.
Sahihi. Maana yake kama utaumwa kichwa basi soma Suratul Asri au fata utaratibu wa Kombe katika Suratul Asri, lakini ukiumwa tumbo basi sio Suratul Asri.
So hii tena
Yeye ndo anakusudia hivyo katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu.
ala subhanahu wa ta'ala.
Wakati Hani Mari anasema ukiumwa kichwa unaweza kuandika alfajiri, ukiumwa tumbo unaweza kuandika alfajiri, haina shida, mambo yanakwenda sawa katika hali za namna hiyo, kwa sababu Qur'ani yote ni ponyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ndio kuandika alfu ni shifa ya
Wote hawa wanawavioni wako sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Anasema mwambie Bwana Mtume Muhammad, hiyo Qur'ani ni kwa wale ambao waliomuamini Allah subhanahu wa ta'ala, nao watapata mwongozo, lakini kadhalika na watapata ponyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
sallallahu alayhi wasallam.
Unaona maneno haya jinsi yalivyo katika hali za namna hiyo.
Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Haya, hiyo ni surati Fussilat. Fa akhbara Allahu ta'ala fi akthari min mawdhi'in annahu shifaun, na akaelezea Allah subhanahu wa ta'ala kuielezea Qur'ani katika sehemu nyingi tofauti tofauti ya kwamba Qur'ani ni ponyo. Wajaat alkalimatu nakira la tufidu alumumi likulli alamrad, na limekuja neno la shifaun kwa maana ya nakira. Kwa nini? Kwa sababu linafidisha kukusanya yote miongoni mwa maradhi na matatizo.
Maradhi.
Falillahi alhamdu ala fadlihi wa ni'amihi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwake shukrani za hali ya juu na fadhila zake na neema zake. Na kwenda haraka, yapo maelezo mengi kidogo, lakini nataka nije hapa katika biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema bwana mkubwa, falquranu huwa shifau tammu min jamii ladwai alqalbiyati walbadaniya. Anasema basi Qurani ni ponyo kutokana na maradhi yote kwa ujumla wake, maradhi ya mioyo na hata maradhi ya miili, wa adwai dunia wal akhira, na maradhi ya dunia na maradhi ya akhira.
Mili. Na akhira. Akhira.
Unajua maradhi ya dunia ni nini? Maradhi ya dunia ni wewe kutofanikiwa katika majambo yako, na maradhi ya akhera ni wewe kufanya maasi kisha ukaenda motoni. Haya ni maradhi ya akhera.
Akhira.
Kwenda motoni ni maradhi katika maradhi ya akhera.
Maradhi.
Kwa hiyo Qur'ani ina uwezo wa kuponya hayo yote biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Akhira. Kunusuru.
Lakini kadhalika wama kullu ahadin yuahilu wala yuwaffiqu lilistishfai bihi, nasema na hakuna yoyote yule ambaye hakubaliani na kwamba Qur'ani ni moja katika kitu ambacho kina ponyo ya hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa idha ahsana al-alil atadawa bihi wada'ahu ala daihi bisidqin wa imanin wa qabulin tami wa i'tiqadin jazimi wa istifai shurutihi lam yuqawimuhu da'u abadan. Anasema na yoyote yule ambaye mwenye maradhi atakayefanya vizuri kabisa katika kujitibia maradhi kwa kutumia Qur'an na akaiweka Qur'ani katika utaratibu unaokwenda sambamba na namna yalivyo maradhi yake, tena kwa imani na kabuli tami na kuikubali Qur'ani, tena kuikubali kwa utimilifu, wa itiqadin jazimin, na kuwa na aqida tena yenye nguvu kabisa, wa istifai shurutihi, na kumaliza sharti zake, lam yuqawimhu da'u abadan, bas bila shaka mtu huyu maradhi kwake hayawezi kusimama maadamu mtu huyu anajua namna ya kuitumia Qur'ani kwa njia zake katika kutibia maradhi yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maradhi yake.
Wa kaifa tuqawimu al-adwa'u kalama rabbil ardi was-samaa, ni vipi maradhi yanaweza yakakaidi na kuendelea kuwepo pale ambapo yanapochapwa na kupigwa maradhi hayo na maneno ya yule aliyoumba mbingu na ardhi? Inawezekanaje maradhi yakaendelea?
Haiwezekani.
Alladhi law nuzila ala aljibali lasadaaha, yani maneno ambayo lau kama yangeteremshwa juu ya milima la sadaaha, basi ingeitawanya milima, ingepasuka pasuka. Au ala al-ardi la qata'aha, au maneno ambayo kama yangeteremshwa juu ya ardhi basi ingekatika vipande vipande. Fama min maradhin, kwa hali hiyo hakuna maradhi yoyote min amradhi alqulubi wal abidan, katika maradhi ya mioyo pamoja na maradhi ya miili, illa wa fil qur'ani sabilu dalalati ala dawaihi, isipokuwa na ndani ya Qur'ani ipo njia inayotoa dalili na kuelekeza namna ya kuweza kuondosha na kuyatibia maradhi hayo biidhnillah subhanahu wa sababihi walhimyat minhu, na hata sababu ya kumaliza mashaka hayo na hata kinga yake ndani ya Qur'ani ipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Sasa haya yanapatikana kwa nani? Msikilize mwamba huyu namna anavyosema. Ni mtu yoyote anaweza kuyafahamu haya? Yeye anasema liman razaqahu Allahu fahman fi kitabihi, haya ni kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku mtu huyo kufahamu vema hizi siri zilizowekwa katika kitabu chake, kwa maana katika Qur'ani biidhnillah.
Hichi Qur'ani
Kwa maana hiyo sio kila mtu ana uwezo wa kuitumia Qur'ani kuwa ponyo.
alikuwa na fani hii.
Kwa maana hiyo sio kila mtu ana uwezo wa kujua Qur'ani inatumiwaje kuwa ponyo.
Ponyo.
Kwa mujibu wa Hani Mar'i anasema hivyo, na hata kwa mujibu wa Ibnul Qayyim al-Jawziyya naye anasema si kila mtu anajua siri zilizo ndani ya Qur'an, bali ni wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa riziki ya ufahamu wa hilo.
Mar'i Qayyim al-Jawziyya.
Kuna wale ambao Mwenyezi Mungu hajawapa riziki ya ufahamu wa hilo, hawa kufahamu haya majambo kwao itakuwa ni ngumu sana katika hali za namna hiyo.
Riziki ufahamu hilo.
Waqad taqaddama fi awwali alkalami ala tibbi, anasema imetangulia katika darsa letu katika kuyazungumzia maneno yanayohusiana na masala ya tibi kwa maana ya uganga. Imehusiana nini? Bayanu irshadi alqurani alazim, kubainisha mwongozo wa Qurani tukufu ila usulihi wa mujamiihi, katika misingi yake, lakini kadhalika na namna ya kuikusanya, allati ya hifdhu sihhati walhimyati wastifraghu almudhi, ambayo bila shaka kwa namna hiyo utajua ni vipi unaweza kuitumia Qurani kwa afya, ni vipi unaweza kutumia Qurani kwa kinga, ni vipi unaweza kutumia Qurani katika kuondosha maudhi biidhnillah. Kumbe Qurani haishii kuponya maradhi tu, hata maudhi Qurani ina uwezo wa kufanyaje, wa kuyaondosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa kuondosha
Maana yake kwa tunapata kufahamu ya kwamba Qurani ina uwezo wa kutumika kama kinga, ina uwezo wa kutumika Qurani kama afya, na ina uwezo wa kuondosha yale mambo ya maudhi ambayo yanaweza kuwa yanamuudhi huyu mwanadamu.
mwanadamu
Mathalan, kuna mtu ambaye wewe unaishi naye, labda ni jirani yako, lakini jaru sui, ni jirani mbaya, muovu, anakufanyia kila aina ya ubaya.
mbaya au muovu.
Huyu anakufanyia maudhi katika maeneo yako katika hali za namna hii. Sasa namna ya kufanya, Qur'ani ina uwezo wa kuondosha maudhi, kwa maana kusema na Allah kwa kupitia Qur'ani, kwa taratibu za Qur'ani, huyu akahama kutoka hapa akakuacha wewe ukakaa katika hali ya usalama na amani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maudhi Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Bwana mkubwa huyu Hani Mar'i ameeleza katika ufasaha wa hali ya juu, lakini akasema wa amma al-adwiyatu al-qalbiyya fa innahu yadhkuruha mufassala wa yudhkaru asbabu adwaiha wa ilajiha. Lakini kadhalika, ama dawa, tunapozungumza dawa ya moyo, basi bila shaka Qur'ani imeeleza mufassalan, tena kwa kupambanua kabisa biidhnillah, na zimetajwa sababu zake, lakini kadhalika na zimetajwa na matibabu yake. Qala taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Ankabut aya ya 51, Allah anasema alam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim, hivi haiwatoshi hawa wanadamu ya kwamba sisi tumeteremsha kwako e Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kitabu kwa maana ya Qur'an, Qur'ani ambayo yutla alaihim, wanayosomewa hiyo Qur'an wakajua makubwa yaliyo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an.
Sallallahu alayhi wasallam.
Faman lam yashfihi alquran, yule ambaye haijamponya Qur'ani, fala shafahu Allah, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Hatomponya tena kwa kitu kingine. Ikiwa Qur'ani haina nafasi ya kuponya maradhi yako, Qur'ani haina nafasi ya kuondosha dhiki zako, Qur'ani haina nafasi ya kuondosha mashakili yako, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuacha nawe katika mashaka yako katika hali za namna hiyo. Waman lam yakfihi fala kafahu Allah, na yoyote yule ambaye Qur'ani haimtoshi. Sasa nini ambacho kinachoweza kumtosha katika hali za namna hiyo?
Mtu itamtosha
Allah naye atamwacha katika hali za namna hiyo. Msikilize mwamba huyu anamaliza maneno yake kwa kusema hivi, anasema wahayya bina linarida ila ilaji alquran likathiri min alamradi an-nafsiyati waludhiya. Anasema haya sasa twende kwa pamoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala ila ilaji alquran, kwa maana kwenda kutazama matibabu kwa njia ya Quran. Tena likathiri min alamradi an-nafsiyati waludhiya, tena twende tukatazame namna gani Qurani inaweza kuponya maradhi mengi sana yale ya kisaikolojia, lakini hata yale maradhi yaliyoipata viungo vya huyu mwanadamu, liyatabayana al-amru, ili kadhalika liweze kuja kutambulika jambo au kubainika jambo, wayanjali maa annahu awdahu min dhalika, na liweze kuwa jambo liko wazi, pamoja na kwamba kupitia Qur'ani ufasaha wa matibabu ya Qur'ani uko wazi zaidi.
Zaidi.
Wa rahima Allahu alqail, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu yule aliyosema hivi, walaisa yasihu fil adhhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalil. Hatuwezi kumwita yoyote kuwa ni mtu mwenye akili iliyokuwa sawa sawa pale ambapo atapohitaji ya kwamba mchana apewe dalili ya mchana upoje katika hali za namna hii. Yani ukimwona mtu anakuambia ana huu ni mchana, alafu anataka, hatuwezi kukubali kama ni mchana, lazima tuone dalili ya mchana, leta dalili kama huu ni mchana.
Dalili
Basi anasema walaisa yasihu fil adhhani shay'un, kwa mtu huyu haijasihi kabisa kuwa ni mtu mwenye akili kwa chochote.
Chochote
Idha ihtaja naharu ila dalil, pindi ambapo mchana kwa mtu huyo ukiwa unahitaji dalili. Yani vitu viko wazi kabisa, lakini mtu akawa anahitaji dalili za uwazi wa vitu vyenyewe.
wazi, afu ataka dalili, dalili
Hii inaonyesha kwamba katika dhihni humu hamna kitu katika hali za namna hiyo.
hakuna
Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa mazingira hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana wakasema wataalamu wa ilmu wakasema ya kwamba tawdihul wadihat minal mushkilat, kwa maana kuweka wazi kilicho wazi ni kutafuta matatizo tu. Yani kitu kilicho wazi kiko wadhih, alafu na wewe unataka uweke wazi kilicho wazi, ni kutafuta mushkili tu katika hali za namna hiyo.
Wazi. Ni hatari sana. Yani hiyo ni sawa na mtu anakwambia shekhe, umemwambia shekhe anatakiwa apatikane ng'ombe, anakuuliza ng'ombe wa rangi gani?
Sah.
Anaambia mweusi.
Ehe.
Ehe, aweje? Mwembamba, mnene?
Aiwa, haya masala ya watu wa Nabii Musa.
Kama
Sasa hayo matokeo yake wakapewa majibu magumu kabisa, ikawa mushkili upande wao katika hali za namna hiyo.
leta shida. Sahihi.
Walakinna bitajriba, lakini Qur'ani inatakiwa ifanywe kwa tajriba, kwa majaribio.
Majari.
Kwa maana mtu ajue ikiandikwa kwa zafarani inaleta natija gani? Ikiandikwa kwa miski inaleta natija gani?
Inaleta tija gani?
Je, ikiandikwa katika karatasi likachomwa lile karatasi inaleta natija gani?
Inaleta tija gani?
Hizi ndio vinaitwa vitu vinavyoitwa atajruba katika hali za namna hiyo. Walburhani alamali, lakini kadhalika kuwe na burhani ya utendaji, hoja za kiutendaji katika hiyo Qur'an biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi hoja za utendaji zitasababisha nini? Yazidu lyaqinu wa yaqwa bitasdiqi, basi itazidi yaqini ya kuikubali Qur'an, lakini kadhalika na kutakuwa na nguvu ya kuisadikisha Qur'an, kama qala Allahu ta'ala, kama alivyosema Allah an khalilihi Ibrahim alayhi salam, kwa mtume wake Ibrahim, awalam tu'min, alipomwambia rabbi arni kaifa tuhyi lmaut, Mola wangu naomba unionyeshe ni namna gani unahuisha waliokufa.
Salatu.
Mungu akamwambia awalam tu'min, hauamini? Qala bala, akasema hapana, mimi ninaamini, Walakin liyatmainna qalbi, ninachotaka ni moyo wangu utulie tu. Basi katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndani ya Qur'an, kwa mujibu wa mwamba huu Muhammad Hani Mar'i ad-doktor huyu anaeleza kwa ufasaha kabisa, anasema katika Qur'an kuna at-tajruba, kuna ilaju alilaju at-tajaribiya, kwa maana kuna matibabu kwa ajili ya kufanya testi au majaribio ya hapa na pale kupitia Qur'ani.
Mar'i. Manake Qur'ani inabidi tuifanyie tafiti kwa aya hii, tukiandika utaratibu huu inaleta natija gani?
Sahihi huu gani? Sahihi kabisa. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yakifanywa hivyo kheri itakwenda kupatikana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Na utukufu wake Allah subhanahu.
Huu ulikuwa ni mukaddima katika darsa letu ambalo sasa tutakwenda kutazama matibabu kwa njia ya Qur'an. Je, na darsa letu linalofuata al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan litakuwa ni darsa linalosema al-Qur'anu wa ilaju al-amradi an-nafsiyya, kwa maana Qur'ani ni namna gani inaweza ikatibu maradhi ya kisaikolojia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah. Saikolojia
Hayo maradhi ya kisaikolojia ni yepi, yapoje, lakini vipi Qur'ani inaweza ikaponya kwa fakti maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
ni yapi?
Tujifunze sana uganga, tufanye sana uganga, hasa ule ambao bila shaka unakubalika kwa mujibu wa taratibu za Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam, insha Allah.
Na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Naam, kama namna ambavyo nilivyosikia Daktari Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali tayari ametufumbua vizuri kabisa kwamba unapata kubaini Qur'ani haina kilichosahaulika. Maana yake kwa watu ambao wana maradhi ambayo yapo ndani ya miili yao, figo zinapata shida, mioyo na mipana, moyo unalipuka sana, damu haiendi vizuri, lakini pia vitundu katika moyo. Lakini kuna watu wana maradhi ya yellow fever, maana yake anapata homa ya ini na mfano wa hayo. Lakini pia kuna watu wana maradhi utumbo umepata shida, lakini pia na mambo na maradhi mengi ambayo mwanadamu anaweza kuyapata, kichwa kuuma, macho kutokuona vizuri, mishipa ile ya fahamu haipeleki damu vizuri katika sehemu ambazo zinakwenda katika ubongo wa mwanadamu. Hivyo baadhi ya maeneo pia anapata maradhi ya kuparalyze. Haya tunasema ni maradhi Qur'ani imeripoti vizuri, na namna ya kuweza mtu kujinasua kutokana na Qur'ani ipo vizuri. Cha msingi tu lazima upite katika njia zile za Qur'ani ili uweze kuyafikia hayo matibabu yenyewe na upate natija iliyokuwa bora. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kama Qur'ani haitakufaa, kipi kitachokufaa zaidi yake? Maana Qur'ani ikishindwa kukufaa, hakuna kitu kingine chochote ambacho kinaweza tena kikakusaidia, kwa maana Qur'ani ikikuacha kuto kukusaidia. Maana yake sasa kitu kikubwa zaidi, Qur'ani itumike vile inavyotakiwa kutumika, majaribio yafanyike, ripoti ije na watu wapate natija ya ripoti ya yale tafiti na majaribio yaliyofanyika, watu waweze kuvuna makubwa kutokana na Qur'an. Lakini pia kuna maradhi ya maumivu. Maradhi ya maumivu, kuna mtu nyumbani kwake hapakaliki, moto na waka na mke wake, magomvi, hakuna amani, hakuna utulivu. Haya ni maumivu ya mwili. Kwa sababu gani? Mtu huyu hatopata utulivu wa moyo, kija atakuwa na mawazo kwa muda mrefu. Kuna mtu ana hali ngumu duni, riziki zake ni ngumu, biashara, kazini kwake hakuna utulivu, basi mambo yanakwenda ni mradi tu. Haya tunasema ni maumivu ya mwili, ambayo Qur'ani pia inaripoti vizuri kuonesha madhara na hatari ya maradhi ya namna hii. Hivyo wewe ndugu yangu unaweza kujitathmini hapo ulipo. Je, una maradhi gani? Una maradhi kwa maana ya maradhi au una maumivu? Ikiwa na maumivu, maana yake ipo namna ya kuwatibia maumivu. Umeathiriwa sana, hasadi zimekuandama, vijicho vimekuandama, haya tunasema ni maumivu. Lakini maradhi ndio kama tulivyoeleza mwanzoni hapo, maradhi yana tofauti, macho yanakuuma, kichwa kinauma, moyo unauma, pafu, figo na mfano wa hayo yote, haya ni maradhi. Ikiwa uko nayo miongoni mwa haya mambo mawili, ima maumivu au maradhi, basi nafasi za kuitumia Qur'ani ikakusaidia, ikakuponya, kuondoshia maradhi ambayo ulikuwa nayo na kheri nyingi zikapatika. Cha kufanya nini? Ikiwa utahitaji kupata msaada zaidi, Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, namba zake hizo hapo unaziona hapo, unaweza kumpigia simu, atakusikiliza, atakushauri na atakupa muongozo wa nini kifanyike ili majambo yasiwe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini pia kuna mtu ambaye yeye anasema bwana, mimi tayari na jambo langu na maelekezo uliyotoa nimeyasikia, lakini mimi napenda unifanyie wewe. Basi kanuni ilivyo, ukimshughulisha mtu kwa cha kwa ajili ya jambo lako, gharama utabidi ugharamie thamani ya kufanya aachi ya kwake akufanyia kwako. Cha kufanya nini? Namba hizo hapo, mtafute Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali atakusikiliza. Mtafute kwa WhatsApp, piga simu kwa WhatsApp, tuma message kwa WhatsApp, au tuma voice kwa WhatsApp, au piga simu ya kawaida, au tuma au andika message ya kawaida.
Atakusikiliza, atakushauri, atakupa mwongozo wa nini kifanyia katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kheri nyingi zitapatikana. Kikubwa tu usibanduke, kumbuka kipindi chako hewani, epuka dhana potofu, uganga si ushirikina. Ndio kipindi ambacho tuko nacho hapa mezani kwa lengo kutaka jamii iweze kubaini makubwa kutokana na uganga. Tutibiane sana, tujifunze sana uganga ili watu wapate faida na tija kutokana na mikono ya wenye kujua uganga kuwanusuru biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور.